Tume ya Vyama vya Ushirika Tanzania imesema licha ya mapato ya korosho kuongezeka kutoka shilingi bilioni 154 msimu wa mwaka 2015-2016 na kufikia shilingi bilioni 323.5 msimu wa mwaka 2016-2017, bado mkulima mmoja mmoja mkoani Mtwara hajafaidika na ongezeko hilo kutokana na vikwazo ikiwemo mikopo inayotolewa na taasisi za fedha nchini. Fred Mwanjala ameandaa taarifa ifuatayo.
Mrajisi mkuu wa Tume ya Ushirika Tanzania Tito Haule amebainisha hayo hivi karibuni mkoani Mtwara kwenye mkutano mkuu wa vyama vya ushirika vya Tandahimba na Newala TANECU, ambapo amewataka wakulima hao kutenga mitaji yao ya ndani kwa kuwa mabenki hayajali majanga yanayowakumba yakiwemo ya asili, wanachodali ni marejesho.
Shida kubwa iliyopo kwenye watu ambao wako kwenye mazingira kama haya ni namna ya kuwekeza. Anaweza kupata hela nyingi leo, lakini jinsi anavyowekeza sivyo vile ambavyo mtu mwingine wa kawaida angeweza kuwekeza. Tungetegemea akaunti kama hizo kuna kesho na hizo huduma za kibima zinaweza kumsaidia mkulima kwanza awe huru kwa kazi yake anayofanya ya kilimo, lakini pia asitegemee tena kusema anaenda kukopa kwa fulani.
Pia na yenyewe ni product nzuri sana kwa sababu kwa mfano mwaka jana TANECU iliingiza bilioni 323, lakini baadhi ya wakulima hadi tunapozungumza leo wana shida ya pesa kununulia pembejeo. Kwa hivyo kama wangekuwa wametambua umuhimu wa kujulizia pesa kwa ajili ya malengo, basi ingeweza kuwasaidia kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa pembejeo kwa ajili ya mashamba yao ya mikorosho.
Akizungumza kwenye mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa benki ya Covenant Sabenta Mwambenja amewashauri wakulima jinsi wanavyoweza kutumia benki hiyo.
Wao wakiwa wamefungua akaunti ya malengo, basi tunawapa fursa ya kuchukua kile kiasi ambacho wanaenda kukifanyia kazi, lakini wasiende chini sana, wawe na angalau salfa ya mwaka ya msimu ujao, alafu na pia wawe na pesa za tahadhari. Unaweza ukapata nini dharura katikati hapo ya mwaka. Kwa hiyo wana mahala pa kukimbilia baada ya kwenda kukopa au kuuza korosho mapema kwa walanguzi, basi wanakuwa na mahala pa kukimbilia wakipata dharura.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.